How does it feel to fabricate a story that 9 billion shillings of FPE funds has been lost? Who said there was no money lost? Who said there was no money lost?
Akizungumza katika makao makuu ya Wizara ya Elimu mapema leo, Karega kwa mara ya kwanza alionekana kukiri kwamba fedha za elimu ya msingi zilipotea japo si katika makao makuu ya wizara, huku akisema kwamba tayari hatua zimechukuliwa na zinaendelea kuchukuliwa dhidi ya waliohusika na wizi huo.
Nobody in this ministry can access money for schools from here. By the end of 208, 270 heads had been either interdicted and surcharged because of FPE out of 18,000.
Karega alisema kwamba maafisa waliosimamishwa kazi katika idara ya shule za sekondari wizarani humo walihusika katika matumizi mabaya ya fedha za kuendesha warsha mbalimbali mwaka jana, fedha ambazo anasema ni sehemu ya fungu la elimu ya msingi bila malipo.
Those officers whose cases are still being investigated, now we are doing what we call forensic audit by the KACC. That's what is happening now. And once the president has ordered, once the work has started, we shouldn't be debating about it. Wait for the results.
Wakati huo huo, Karega anawalaumu wanahabari kwa kile anachokitaja kuwa kutotoa ripoti kamili kuhusu fedha za elimu ya msingi.
The FPE story came from people like you.
Karega alikuwa katika shughuli ya kuwakabidhi karo na vifaa vya masomo wasichana 60 kutoka mkoa wa Kaskazini Mashariki waliopata ufadhili kutoka kwa shirika la UNICEF likishirikiana na Wizara ya Elimu. Hadi sasa hivi haifahamiki bayana ni nani anachunguzwa kuhusu sakata hiyo ya fedha za elimu ya msingi bila malipo, huku ishara zikionyesha kwamba maafisa katika idara ya shule za msingi wizarani humo hawachunguzwi. Frank Otieno, KTN Leo.